Tumesimamisha. Miaka yote au ya miaka yote ndio. Kule katika ofisi za nani kule?
Chimbulizi hivi watu wanashangaa, mbona kuna mabaki mabaki ya mifupa na nini na nini, inakuwaje?
Mm.
Unaona? Lakini kimsingi hivi chimbulizi zinaelezea vizazi vilivyoishi Pangani kupitia mabaki yao. Kwa mfano 22.
Mm. Mm.
Hiki chungu kina maua tofauti na hiki na hiki. Hata ukiangalia pale kuna tofauti tofauti.
Kuna tofauti.
Kwa hiyo ni makabila tofauti tofauti ambayo kila kabila inakuwa na muundo wake. Hii mifupa ni ya samaki aina ya papa. Zamani walikuwa wanaunganisha hii mifupa wanavaa shingoni.
Okay.
Ah, nihamishie kwenye chupa nyeusi. Eh, chupa tu nihamishie. Eh.
Mm.
Hii ndio Pangani yenyewe ilivyokuwa.
Unaona? Ukija hapa utakutana na hii picha. Hii ni ya Pangani 1900. Unaona? Hili jengo la custom bandarini, hili jengo la Kasabi ilikuwa ndo soko la watumwa, sasa halipo.
Mm.
Msikiti wa Ibazi upo umewekewa marumaru, haya majengo mengine hayapo na nini. Kwa kiwanda cha Pangani kwanza lisha mafuta nazi na sabuni kipindi kile, msikiti wa Shia na majengo mengine mengine ambayo yamebaki kama yanavyoonekana hivi sasa.
Mm. Ah, ndio imebaki baki saizi.
Eh, baki baki hivi sasa.
Mm.
Majengo ya zamani yalikuwa yanajengwa kutumia udongo, sasa wa zamani.
Mm.
Unaona? Pangani umeme ulianza Pangani ulikuwa tangia zamani. Kabla ya uhuru Pangani kulikuwa na umeme ulikuwepo. Kwa hiyo hizi taa zilizobaki baki hizi angalau za tangia kipindi hicho na nini.
Ndio walikuwa wanatumia umeme wa nini?
Umeme hapa kulikuwa kuna sehemu kwa wanazalisha umeme pale kipindi cha ukoloni.
Ah, cha ukoloni.
Eh, kwa hiyo Pangani wewe ukipita hapa kuna baadhi ya nguzo nyingine za zamani sana, kama kupita mtaani kule za zamani sana.
Eh, se? Mm.
Unaona?
Mm.
Hili jiwe ni kijaa. Kijaa au kiwe cha kusagia nafaka. Haya mawe yanakuwa kwa mawili. Kwa mtu anaweka hapa, kuna mtu anaweka hapa mahindi au nini, kuna kwa anaweka anazungusha hivi. Kwa kizungusha anajisaga na nini.
Ana nani? Mm.
Unaona? Kwa hiyo unaona? Unafikia kwa nini anaweka hivi mara kwanza? Unakuta dirisha kwa juu umeweka vioo vya namna hiyo.
Sababu gani? Nilikuwa najua labda kwa sababu ya labda Wahindi au
Eh? Wahindi na nini. Sasa hii ilikuwa inasaidia kipindi kile kwa sababu mambo ya teknolojia ya rangi hayakuwepo, taa za rangi na nini. Kwa sababu vioo vilikuwa kwa ajili jua likipiga hapo ndani inaingia rangi tofauti.
ah, rangi tofauti. Ah, kwa hiyo inakuwa inakuwa panapendeza.
Kwa hiyo panapendeza na nini. Ehe.
Ah, okay.
Unaona?
Ah, sasa. Mhm.
Hii TV na nini kama nilivyosema na nini? Ya kuonyesha filamu mbalimbali za zilizochezwa shika kwa kile watu tunaonyesha takwimu za watu wa Pangani.
Na watu wapanga, okay.
Ehe.
Ah.
Unaona?
Hiyo ni watu wa Pangani wote waliocheza.
Ah, ni watu wote wa Pangani.
Wote wote.
Mm.
Hili imebaki hapa ni baki la mtungi wa kuhifadhia maji.
Mm, okay.
Walitumia zamani mitungi hii. Unaona? Sasa watoto wanakuja kujifunza mitungi hii kwa sababu sasa kuna teknolojia ya umeme na nini, wa freezer na nini, kwa hiyo
Mm. Okay.
Unaona? Hizi tafiti mbalimbali zinazofanyika za kiarkeolojia tunashirikiana. Hii sehemu ni ya kupumzika pumzika na nini?
Mm.
Lakini kiuhalisia ukija huku kuna muonekano ambao unaweza ukauona kiuhalisia. Kwanza kabisa mto Pangani unavyoona na mji ulivyojengeka kwa pembezoni, lakini ukiangalia kule tuna jengo refu ile ni jengo la Abdi Salim, mbele yake pale ni uwanja wa Uhuru, ni jengo refu ile pale, unaona.
Mm. Ah, okay. Ah, ile refu.
Ehe. Kwa jengo nyingine inaonekana pale kama lile jengo fulani hivi, ni jengo la sinema, ilikuwa ni cinema building kwa ajili ya mambo ya sinema na nini, unaona.
Eh, ile imejificha ficha. Mm.
Ukija hapa utakutana na hili kiwanda cha Pangani cha zamani, tulikuwa tunazalisha mafuta ya nazi na nini na sabuni, umeona.
Okay. Ah, okay. Mm.
Sasa anasema pengine kipindi ukuta mbele ndio ulivunjwa,
Ah, waliupiga na bomu au
walipiga na mabomu mabaruti.
na baruti yale. Ah, okay.
Unaona.
Mm.
Sasa ukija huku kwa upande wa ndani humu, ngoja niwashe taa.
Ah, okay.
Pangani Pangoni.
Mm, eh.
Huu ni mto Pangani huu.
Ah, Mto Pangani unaingia kwa kule au?
Eh? Eh, yani huu umetokea hivi ndo kule ndo umeingilia.
Ah.
Umeingilia kule ndo umezunguka
Mbalimbali taingia kwenye cheki.
Mm.
Kila kilichopo ndani lazima cha kujifunza.
Ah.
Unaona? Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana, mpite mdogo mdogo, kama kuna sehemu kuna swali tutakuja kuuliza baadaye.
Eh. Wanatuacha. Tutakuuliza chini, haina shida. Nashukuru sana.
Ah, karibuni sana.
Ah, asante.
Mjisikie huko.
Ah, asante sana.
huku ndo ule mwembo kule.
Mm.
Kuna sehemu moja kuna beach yani ona na zenyewe pia hizi yani zile zile za zamani.
Na? Eh, yani zamani kweli.
Yaani za zamani kabisa, alafu vibao vigumu.
Mm, yani, huu ndio sasa hivi ni ngumu sana.
Lakini mti kama huu kuupata wapi kwa sasa hivi?
Kiweka wenyewe hii miti ya sasa hivi sasa ingekuwa ishaoza.
Huwezi kuupata. Sababu hebu angalia huu mti miaka uliowekwa hatujui.